Okay, kwa hiyo zile kutafuta wale watu ambao fanya nao kwenye ile album, wale watu wapya sasa, ulitafuta wewe au ulitafutiwa na management ambayo? Okay.
Management ndio ambayo ilishughulika na zoezi la kuwatafuta. Baada ya kuniuliza kwamba ni mwanamuziki gani unaweza ukafanya naye, nikamwambia nataka kufanya na Dully Sykes. Na kweli tulifanya na Dully Sykes wimbo unaitwa Tamaa Mbele, ukuwepo katika albamu ile ya Manemane.
Ndio.
Ila hakutembea kwa sababu hatukufanyia promotion yoyote.
Promotion. Okay.
Wimbo wa pili ulikuwa ndio ule pale Binti Kimanzi ambao nilifanya na Bushoke. Ya, zote vision zote mbili zilikuwepo. Original vision na ile remix.
Remix.
Yeah.
Kwa remix ndio ilikuwa ya Bushoke.
Yeah, Bushoke.
Original version ndio ilikuwa ya mwanao.
Ya JI. Yeah. Juma Isa.
Mtoto wa Nzega.
Mtoto wa Nzega.
Binti Kimanzi unaikumbuka vizuri?
Kabisa.
Mashairi yake tukumbushe walau basi bro, tupitishe humo.
Sema nasikitika sana, siko vizuri, japo nitajaribu.
Pole.
Siko vizuri, nasumbuliwa na kifua. Yeah. Mimi nakupenda mpenzi, ila naogopa lazi, tatizo lao wazazi, wanakimbilia radhi, nivumilie mpenzi, niwalizishe wazazi, tampa talaka mwenzio, arudi kwao Kimanzi, kulala silali naye, mimi chini juu yeye, chochote sishei naye, mimi namnyanyapaa yeye, chakula chake nakataa, asije nipa limbwata, wa wazazi swadakta ndani ya ndoa, fujo kila kukicha, yani daily, toto tulia. Yeah.
Tumemchagua.
Kumbe unajua kuimba kijana.
Sema tu sijapata mwalimu wa kunibrush.
Hamna. Vitu vingine havihitaji mwalimu. Ni confidence tu.
Jamani, Twenty ana kiburi sana. Yes, ni Bongo Project na usichoke kutufuatia kupitia YouTube channel yetu ambayo ni Bongo Project, lakini pia unaweza kutupata kupitia website yetu ambayo ni www.bongoproject.org. Lakini kwa wale ambao wanatumia mitandao ya kijamii, njoo Instagram na Facebook, andika Bongo Project alafu share na sisi kwa chochote kile na tutaweza kukifanyia kazi, halafu tutaendelea kuwa familia. Fanya hivyo sasa ku like na ku comment pale kwenye posti zetu ili tuweze kwenda pamoja. Mimi ni Bavuga JR. Unaweza pia kunipata kupitia Instagram page ni bavuga_jr, halafu unaweza kuniambia chochote na tukashare pale tukaona mambo jinsi yatakavyokuwa. Brother 20, tuendelee hapo ambapo umeanza sasa kuachia hizo track na umeshapatikana rasmi, mmekaa na kuongea jinsi ya kufanya muziki kama biashara.
Yep.
Tuamini kwamba hapo ndio tulifanya turning point kwenye muziki.
Kiukweli pamoja na kuwa niliwahi kuacha mara mbili. Nilishawahi kuacha mara hizi mbili.
Mara mbili.
Lakini muziki mimi nilikuwa ni tumaini langu la zamani mno. Japo nilikuwa napenda sana kuigiza kabla ya kuimba.
Sawa sawa.
Yeah. Lakini muziki ulikuwa ni tumaini langu kwa sababu wenyewe nilikuwa na uweza kuliko kitu kingine. Yeah. Nilikuwa naweza sana kuimba. Iwe kwaya, iwe nini, kitu chochote kinachoitwa tu kuimba. Hata nilipokuwa kwenye maigizo, kila igizo ambalo nilikuwa nalitunga mimi nilikuwa lazima niweke na nyimbo. Yeah.
Watu waimbe, wewe uimbe.
Yeah, naimba kwa sababu nilikuwa nikitunga igizo pengine mimi nitajiweka main character, basi nitajitafutia tu sehemu ambako nitaimba.
Okay.
Tusha kuigiza mpaka tukakimbiwa na watu, sisi wanalia mpaka wanakimbia. Yeah. Yeah.
Poa sana. Wakati hizo ngoma sasa tunaanza kuziachia, tunaziachia, tunaziachia.
Yeah.
Studio tukabadilisha pia, si ndio? Tukaenda studio nyingine. Mtu ambaye alihusika kwenye kutengeneza hizo remix alikuwa ni
Remix nyingine ilikuwa inaitwa Tama, nani ilikuwa inaitwa Y. Y kule pia ilikuwepo, lakini ile ya kule haijawekwa katika albamu ya kwanza. Ila huku ilitengenezwa na Comorian pamoja na so Comorian ilitengenezwa na Enrico pamoja na Steve White.
Saidi Enrico Izima.
Kipindi hicho Steve White ni kijana mdogo.
Kwa ni Sound Crafters hapo,
Soundcrafters, yeah. Alafu Maisha ya Bongo, Bizman na Enrico. Binti Kimanzi, Bizman na Enrico.
ndio maana vinanda vingi sana.
Binti Kimanzi, Manemane hivyo hivyo pia. Bizman na Enrico.
Okay.
Pale pale Soundcrafters. Kwa pale tulitengeneza nyimbo 5 kwenye albamu ya kwanza.
Kulikuwa na nyimbo inaitwa Imani za Kishirikina. Kulikuwa kuna nyimbo ile hujasikia na haijafanywa video. Nitakujaga nifanyie video nyimbo zangu zote ambazo watu hawazijui. Ndio kitu cha pekee ambacho kinaweza kufanya muziki ukabaki katika ramani yake. Sababu tulichokuwa tunataka sio kuimba tu, bali kila muziki tule wimbo ufanye kazi kwenye jamii. Yeah.
Sawa sawa.
Kwa kuna Wai, Imani za Kishirikina, Manemane, Binti Kimanzi na Maisha ya Bongo 5.
Tano.
Alafu hiyo niliyofanya na Dully Sykes ndio nyimbo yangu ya kwanza kukutana na Man Water.
Inaitwa
Hiyo Tamaa Mbele.
Tamaa Mbele. Na hukuiachia pia hivyo.
Hiyo ndio Haikuwa promotion yote, iliwekwa tu kwenye album.
Na kufanyia promotion.
Ile ndio nyimbo yangu ya kwanza kukutana na
Chorus yake ilikuwa inaimbwaje tu?
mimi nilikuwa naimba tamaa mbele, busara ifuate, na kufanya wewe hivi sasa ujute. Tamaa mbele hivi sasa ufuate. Tamaa mbele, busara ifuate, na kufanya wewe hivi sasa ujute. Busara ifuate kwa raga. Ila Dully akaja akaimba vingine, ikawa kapuka. Kwa hata ikapoteza ile mwelekeo. Sema hatutaki kuongelea sana mambo hayo.
Sawa.
Yeah, lakini ilikuwa ni sababu iliyosababisha mpaka ikaonekana ni nyimbo ya kawaida.
Sifanyia hata promotion yani.
Yeah.
Okay.
Ndio tulifanya kwa Kameta. Kipindi hicho Man Water ipo kwa Kameta.
Mzee atakeo huyo.
Kwa hiyo ikafanyika pale.
Okay.
Nyimbo nyingine ilikuwa mule Mambo Bado. Lakini yenyewe Mambo Bado ni ile ile ya kwenye studio Safi Record kwa Blaza Sefu Mduda.
Ya mwana Sefu.
Yenyewe iliwekwa mule kama yenyewe.
Kaingia kama ilivyo.
Kwa hiyo ile albamu ilikuwa ni albamu ya nyimbo 6, lakini remix zilikuwepo 2, ikawa ni
2. Nyimbo 9.
nyimbo 8.
8. Kukutana zile remix 2. Ona.
5 Tamaa Mbele ya 6.
Sita.
Na zile Maisha ya Bongo na Binti Kimanzi ambazo ni remix 8.
Kaingia. Okay.
Ikauzwa kwa jina la Manemane. Manemane wimbo moja tu ndio ukauza album.
Maana ilienda sana.
Sana sana East Africa na kwingineko.
Tukirudi kwenye Binti Kimanzi, ilikuwa ni historia kweli?
Sasa hapana, mtoto wa miaka 14, 15 anawezaje kuwa na akaambiwa aoe? Mimi naandika hiyo wimbo na miaka na
No, kwamba huenda sio wewe, lakini labda ni historia ambayo ilitokea kwa mjomba, brother tulishuhudia.
no. No. Nimekutana tu na watu ambao wanasema hiyo story inanihusu baadaye. Lakini mimi niliandika niko mdogo. Yaani kuna baadhi ya vitu vilikuwa vinanijia kama vile ni sijui ni upako, sijui ni nini, wewe unasema nini?
Ni upako wa kimuziki.
Unajua kikawaida ujue muziki ulivyo. Wewe kama ni mwanamuziki kweli, wewe kazi yako sio kukutwa na matukio. Lakini wewe kazi yako ni kukutwa na feelings za wale watu wanaokutwa na wale matukio. Ndio unaweza kukuta unamuimbia mtu jambo hayuko hata nchi hii. Lakini huko aliko anasema huyu jamaa kama kaniona. Kwa nini? Wakati wewe liwe linamtokea wewe mwanamuziki huku linakuja kama wazo, kama idea.
Mawazo.
Yeah.
Nyimbo zako nyingi sana zimekuwa zinakuwa hivyo.
Na mtindo huo. Ndio. Hata Mama Neema.
Mpaka mtu anajiuliza vipi?
Watu wengi wanasema pole bwana, mimi sijafiwa, mimi sio Baba Neema. Ni story inamuhusu mtu mwingine.
Ambayo pia ni ya kusadikika. Haikuwa true story.
Yeah. Bange bange. Sio kwamba sasa imekuja kutokea baada ya kuimba.
Hiyo imekutokea sasa.
Sio kwamba eti nilianza kukutwa na hilo tukio, a. Yaani nishaimba, nishaishi, baadaye ndio nakuja kukutana na mazingira haya.
Kula vitu sana mzee.
Hamna, kukamatwa nini, kuzinguliwa nini.
20 wala.
Kula vitu sana
Turudi kwenye ile album ya kwanza. Album ya kwanza imeleta mafanikio sana. Mimi siongelei kwenye pesa tu, kwa sababu mafanikio kuna vitu vingi.
Sana. Ndio. Sana sana.
Pengine 20 kuna milango ilikuwa unasukuma, lakini sasa hivi unavuta.
Sana. Kwanza yani ile kuweza kuonekana katika watu ndio ilikuwa kitu cha kwanza. Unajua mwanamuziki alivyo, ndoto zake kwanza ni kukaa pale. Alafu atakapofika pale ndio anaweza akatafuta jinsi ya kuishi.
Okay.
Ya, kwa hiyo tuseme uongo. Ni albamu iliyoingiza pesa nyingi, hata kama sio kwangu, lakini mimi kwangu imenisaidia sana kuliko pesa.
Okay.
Sijui unanielewa eh? Ya, imenisaidia sana kwa sababu albamu hiyo ndio iliyosababisha mimi kuja kuchukua tuzo 5 baadaye. Albamu hiyo ndio iliyosababisha mimi kuwa 20% huyu hapa.
Ambaye Bongo Project tunamtafuta mwaka mzima na bado hapatikani tu mpaka tutume email, barua.
Yeah, mmenitafuta sana. Poleni sana, poleni sana. Sasa hapo ukichunguza ndio utagundua kwamba kila binadamu ni muhimu. Na uko peke yako dunia nzima.
Ingekuwa mnaweza kumpata 20% wa bandia, mbona mimi nafanana na watu wengi sana. Lakini kwa sababu mimi ndio natakiwa, lazima tu mnione mimi. So lazima ni proud of myself. Niko peke yangu dunia nzima.
Unatutambia na lugha hiyo.
Yeah.
Sababu umekaa nayo sana.
Ah, si mbwembwe tu hizo. Wale kitu gani?
Poa sana. Baada ya kutoka pale, albamu ya kwanza ikaleta mafanikio. Na kuna watu wengi ambao walihusika na kusimamia albamu yako.
Ndio.
Pengine mbele ya macho ya kawaida na hata vilivyopo nyuma ya pazia ambao walisimama kwa ajili ya kusema 20 ana kitu.
Hata wasioonekana ya. Ndio.
Kutokana na kitu chake na sisi tunaweza kupata kitu kwa sababu kwenye kila supporting kuna mtu anapata kitu.
Ndio. Na ndio support nyingi za kibongo.
Mkono umepita. Eh?
Ndio support nyingi za kibongo.
Na zinatusaidia sana.
Yeah, zinatusaidia. Si ndio maana tunao watu wengi mpaka leo. Sasa hivi tunao vizazi vingine na vingine kwa sababu ya support.
Kwa nini ngoma ambazo umezisema mle uliamua kuzifanyia remix na hukuamua tu kuziachia kama zilivyokuwa?
Maisha ya bongo. Kwa sababu nilijua kabisa huu ni wimbo mkubwa. Nitakutana nao tena. Huu wa sasa nilioimba, nimeimba niko mdogo na miaka 14, 15. Sauti hiyo sitakuwa nayo kesho. Lazima niimbe nyimbo kwenye sauti ambayo nitakuwa nayo muda wote.
Okay.
Binti Kimanzi hivyo hivyo. Ni wimbo kwanza wenyewe tu ni wimbo wa mtu ambaye tayari kashafikia umri wa kuoa. Sasa unaanzaje kuimba una sauti ya mama? Kwa sababu kipindi kile tunaimba mimi na JI. Hatujulikani kama ni wanaume kabisa. Toto tulia, sisi tumemchagua. Yaani ni video fulani. Kwa hiyo ikawa inapoteza kama inapoteza ladha fulani, unajua eh? Inatakiwa nyimbo ya kiume kuna sauti zake fulani. Hata kama ni nzuri kama ya Bushoke, lakini inaonekana imekomaa. Yeah.
Okay. Ungefanya muziki, maisha yakaenda, vitu vikaanza kuingia.
Yeah. Well, imagine, sorry. Kama leo hii ningekutana nayo Binti Kimanzi ile nilifanya nayo na JI na kutana nayo stage, ningekuwa nafanya nini?
Stajua uliimba utotoni.
Ah, sasa hizi unaimbaje ndo? Ninateseka tena sorobika. Unatumia sauti ya bajaji.
Mbona sisi tunasikiza tu nyimbo za watu fulani ambazo zimeimba utotoni?
Ah, mtoto ni mtoto tu.
Na sasa hivi ni mtu mzima.
Huwezi kujikamua kama mtu mzima, labda kurap. Lakini vocal ya mtoto, nota yake ni tofauti na mtu mzima.
Alafu ulikuwa na rap 20.
Kabisa.
Kwa hiyo uliacha?
Mimi nimeacha kurap lakini naimba zile rap zangu. Yaani ile ni muziki yangu niliacha kuirap nikaibadilisha ndio nikawa naimba.
Yes, ndio swali linakuja, kwa nini umeacha kurap?
Nilikuwa napenda sana feelings. Unajua ukisema nakupenda kwenye rap ni tofauti na ukiimba ile nakupenda. Yaani ukiimba inakuwa na kitu kingine fulani.
Unatukosea watu wa rap.
Na kwa mimi sio na hip hop sasa hivi.
Unatukosea watu wa rap.
Mimi sijali kuto yani sijali.
No, not hip hop. Watu wa rap unatukosea.
Yani
Sababu hip hop ni na rap ni nyingine. Kwa sisi watu wa rap mnatukosea.
hapana. Kwa upande wangu mimi naona rap ndio hip hop yenyewe. Yaani hauwezi kurap kwenye R&B.
Kweli? Mbona akina Ben Pol ana rap tu bro?
Bwana.
Mbona ana rap?
Mbona rap?
Yeah, mbona Ramaji ana rap?
Bwana. Mungu nisaidie.
Mbona rap? Ferguson leo kwenye muziki wake ana rap na anaimba sebene, anafanya sebene.
Au kina Ferguson Wale sasa wale wana rap, inawezekana wale wana rap. Lakini usije kuniambia eti Christian Bale ana rap. Wewe nani kama mama ndio kurap hiyo.
Kwa nini inashindikana? No, mimi nimekutolea mfano watu wanao rap. Mimi nimekutolea mfano watu wanao rap nikakwambia hip hop tuiache isimame kwa sababu hip hop ni tamaduni ambayo
Sawa, hebu tufanye sasa. Mimi nimeongea tu kwamba yani nakupenda ya rap na nakupenda ya R&B.
kwenye rap.
Two different things.
20 20 tuna kikao chetu baadaye.
Ndio. Unajua nakupenda sana. Nakupenda sana. Unajua hata kwa waigizaji wanakuambia hadhira iendane na neno. Nakupenda.
Ano?
No, ndio ndio mfano wako.
Tulia 20. Yaani mfano wako unataka kutufokea.
Ndio nakwambia, lakini oh, nakupenda. Unajua kuna nakupenda.
Mimi nikupe mifano. Nikupe mifano.
Alafu nakupenda. Sasa hiyo nakupenda gani?
Hiyo haujarap, umekaribia.
Hamna.
Turudi.
Okay basi.
Mwinjuma, Hamisi Mwinjuma. Ndugu yetu Mwana FA. Ana nyimbo nyingi sana za mapenzi.
Najua muumini.
Si ndio? Ana nyimbo nyingi sana za mapenzi.
Mzee wa Tunda Special.
Ana nyimbo za mapenzi Mwinjuma. Ana rap.
Na iko soft tu.
Nyimbo za mapenzi ana rap.
Na rap mle ndani. Iko soft tu.
Ndio.
Sio kukaribia kama unavyosema.
Haiko soft bwana.
Iko soft kabisa.
Haiko soft.
Au nikutajie
Hivi nikwambie, hata ikiwa soft vipi haiwezi kwenda kwa Gregory Isaacs.
Kwa nini?
Haiwezi kuwa kama Gregory Isaacs.
Oh, tofauti sasa inakuja hapo. Maana kumbe Trent ni mlaini sana. Anatuektia sana.
Hamna.
Okay. Kwa hiyo uliamua kusema labda pengine uachane na rap kwa sababu ya feeling, kwamba kuna namna ulikuwa unapenda kufikisha hisia zako.
Mimi nilikuwa napenda kuna wakati fulani yale mashairi yangu nikijaribu kuyahamisha kutoka kwenye rap nikaleta katika muziki wa kuimba, naona kama vile yanakuwa
Yana nguvu sana.
inazama sana. Yeah. Kwa nikimwona Neema namonea huruma, anijui baba, ananijua mama. Ndio nini sasa?
Ingekuwa natisha sana bro. Hebu tuje tufanye remix.
Nikimwona Neema. Lazima useme ya.
Hiyo sasa tufanye version ya tatu.
Ya. Haiwezekani.
Ambayo tena tuna rap.
Hainyanyui nywele.
Au 20 waamini nini?
Mimi siamini hivyo. Mimi napenda muziki. Kuna kitu fulani ambacho nakifahamu kwenye muziki.
Okay. Sawa, kwa sababu pia ilikuwa ni mapenzi. Unajua mapenzi pia mtu wanasema kwamba
Si nishajaribu, nimekwambia.
Fanani ndo
Sina kama nishajaribu kurap.
Fanani ndo anayejua asili yake anataka nini.
Ndugu yangu nimekwambia nishajaribu kurap.
Sawa.
Nikaona hii ngoma ngumu.
Hatukatalii. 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 Umeamua kututenga, tunashukuru sana.
Tarudi, lakini mimi hata nikizeeka vipi siwezi kuimba kwenye hip hop. Nitaimba reggae. Unajua 20% akizeeka ataimba reggae. Yeah.
Na amejaribu pia kufanya.
Mara nyingi kwenye kila album yangu kuna reggae.
Kwa nini?
Kwa sababu mimi naimba kweli. Wanamuziki wa reggae mara nyingi ni wale wanaimba kweli.
Fresh, ila album ikatupa mafanikio makubwa.
Na mawazo sana na hii reggae ya Bongo Flava. Ya hapa Bongo, sio Bongo Flava. Yaani na mawazo sana na ninasikitishwa nayo sana.
Tena 20.
Sana.
Mbona unaturusha?
Katika kitu ambacho kinaniuma ni muziki wa reggae huo.
Muziki wa reggae wa Bongo unakuuma. Tutaenda huko 20. Tuendelee na hichi kwanza. Mara baada ya kutoka hapo ukaanza kupiga pesa mzee.
Ndio.
Tuzo zikaingia. 20 ashikiki.
Tuzo baadaye sana.
Ngoja.
Sababu unajua tuzo maana yenyewe ilikuwa na tuzo hivi unayo? Yeah.
Ndio nakwambia tuzo ikaingia.
Ya kwanza.
Pesa zikaingia.
Ya Manemane. Yep.
Sawa.
Heshima ikawa.
20 ashikiki.
Kushikika vipi tena?
Unamshika wapi 20? Muda wote unasikia ana show.
Kushikika vipi?
Muda wote sijui 20 yuko wapi.
Sasa tulikuwa tunataka kufanyaje?
20 yuko studio. Tunasema sawa, hichi ndio tulikuwa tunakitaka.
Asante Mungu.
Mwanetu aondoke kwa msichana analima miogo sana. Ndio hivyo mzee na nini?
Agonga debe sana.
Mzee akaanza kuona sasa vile vitu.
Yeah.
Nataka kupata ile comeback. Mzee, picha ya mzee ilirudi vipi baada ya kukuona wewe unasonga?
Kwa sababu alijua twaga ile na mimi niliondoka. Kwa hiyo na kwa kuwa havijapishana sana, akaona nimeplay part yangu kama mshua.
Yes, of course.
Yep. Fresh. Na tulipokuwa tumekutana aliniambia usije ukatarajia babako atakupigia magoti hata siku moja. Lakini naweza nikasema tu umejitahidi. Japokuwa umeniangusha kwenye nilichokuwa nataka mimi. Lakini umejitahidi. Kwa hiyo niko tayari kukusaidia chochote utakachoona
Nakufahamu.
kinakukwaza. Yeah. Tulimaliza tofauti.
Kwa nini alikwambia kwamba usitegemee nitakupigia magoti? Kuna nini ambacho alikiona?
Unajua
Pengine ndio ile kuvimba ambayo nilikuwa naisema.
hapana, no, wewe huwezi mvimbia babako. Mimi kwanza katika maisha yangu mimi na baba hatukuwahi kuwa na wale masiala masiala.
Ilikuwa ni kavu kavu. Mtu akiongea hichi yuko serious na
Hatukuwahi kuwa na masiala masiala. Kwa sababu gani unajua? Mimi ni mtoto wa pili kwa mama yangu. Na pia ni mtoto wa pili kwa kiume kwa baba. Ambaye wa kwanza ndio kakaangu, ambaye kwa mama mmoja baba mmoja. Naye ni mtoto wa mshua na baba huyo ndo alikuwa wa kwake sana kwa sababu alikuwa na hamu ya mtoto wa kiume akaja kumpata huyu.
Bennett
Kwa hiyo akawa amemlea begani. Mimi nikawa niko busy sana na mama. Kwa hiyo sisi toka niko mdogo sisi ni watu wawili tofauti tofauti sana.
tofauti.
Na sio kwamba tulikuwa tunachukiana bali ni ile hali tu ya kutokuwa karibu. Yeah. Na mimi mama yangu alichelewa kupata watoto wa kike. Kwa hiyo wanaume wanaume wanaume, kwa hiyo mtu wa karibu kumsaidia maza alikuwa ni mimi.
Fresh kwenye mafanikio, kila mafanikio yanakuja na changamoto zake pia.
Wow.
Lakini kabla ya kuja, tunapoyafuata mafanikio kuna changamoto ambazo tunakutana nazo mpaka kuyafikia.
Pengine wewe ni changamoto zipi ambazo ulizipitia mpaka kufikia yale mafanikio?
Changamoto ni nyingi sana. Hasa kwa mwanamuziki kama mimi ambaye nilikuwa sijui, nasikia tu nyimbo zangu zinapigwa radio lakini simjui hata DJ mmoja. Zinapigwa kwenye television sijui hata channel gani inaendeshwa na nani. Kwa hiyo kama hujui nani anayepiga muziki wako radio, TV na kukufanyia kila kitu, unapohitaji kufahamu, huenda ikawa yule mtu anayekudhamini au mtu anayekusimamia akaona kama vile wewe unahitaji kuyajua mambo mengi mwenyewe. Ikawa hivyo kwangu mimi. Changamoto ya kwanza ilikuwa ni hiyo kwamba brother anahitaji kujua kitu fulani na kitu fulani. Leo upo, kesho haupo, wewe ni binadamu, huenda Mungu akakuchukua. Mdogo wako anahitaji kujua ni DJ gani anayesimama katika mazingira yetu haya na hivi hivi. Hapo ndio ikaja kuwa changamoto ya kwanza. Brother, pesa inatokaga wapi? Unaniletea tu pesa. Brother, pesa inatokaga wapi? Nataka yeah, ili nijue inapotoka, wewe mwenzangu waga unajigaia kiasi gani?
Swala msingi sana.
Au tunagawana vipi hii pesa? Linapokuja swala la mkataba kipindi hicho ni yeye ndo anayeandaa, sio wewe. Linapokuja swala la yeye la kopi ngapi sijui zimeuzwa, ni yeye ndo anayefahamu, sio wewe. Inakuwa sio kazi ya mwanamuziki kipindi hicho. Na mwanamuziki anaona ni sawa tu kwa wakati huu. Lakini sio kila siku itakuwa hivyo. Kuna wakati kuna akili inaweza ikakujia unatamani, hivi kesho mimi nikiwa mkubwa nitaendelea kuishi hivi? Basi ngoja nianze kuwa mkubwa hivi hivi pole pole. Nilipoanza tu kuulizia vitu kama hivyo, ikaonekana kama vile mimi naleta ujeuri kazini. Zikasambazwa habari kwamba 20 amekataza nyimbo zake zisipigwe. Na wakati mimi hata anayepiga nyimbo zangu simjui. Hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Mwaka 2007.
Na hiyo ni baada ya wewe kuomba
Kujua mambo mengi, kwa sababu kuna vitu nahitaji kama mwanadamu. Nahitaji sometimes niishi kama wanavyoishi watu wengine au niishi kama ninavyotakiwa kuishi. Yeah.
wakati umeshatoa albamu ya pili sasa.
Albamu ya kwanza.
Albamu ya kwanza ilikuwa ni moja tu.
Yeah, albamu ya kwanza. Na alafu tulikuta muziki umekaa vibaya sana kipindi hicho. Kwenye show kubwa kubwa hizi watu hawakupigii simu wao hawakutafuti. Unasikia tu jina lako lipo katika orodha ya watakaotumbuiza, alafu wewe ndio utoke huko unakotoka uende pale katika hiyo, aidha ni kituo au ni taasisi au ni kampuni, uende ukakinge mkono hiyo 100 au 200 utakayokupa ndio hiyo hiyo, bila kujali wewe unafanya kazi gani au ni kwenye jamii una mchango gani. Mimi hiyo swala nilikuwa nimebishana nalo zamani sana. Mara kwanza nilimwambia mtu anayenisimamia, brother, tunafanya kazi hivi.
Hapo kwa chini ya nani? Management au level gani ulikuwa? Usimtaje mtu ambaye
Nilikuwa chini ya mtu, kwa hiyo siwezi nikamtaja. Kamuuliza, sasa hivi tunafanya kazi kwa staili hii? Yaani mtu hatujatoka kwa mkono wake, hajatusaidia from the beginning. Lakini leo hii ametukuta tuko hapa. Anatuchukulia sisi kama anatuweza. Hivi heshima ya mwanamuziki iko wapi? Yaani mimi nitoke huko ninakotoka niende kwake yeye, kisa kama nitangaza kwenye show yake bila kujua mimi siku nitakuwa wapi, nitakuwepo, ratiba yangu inasemaje. Kulikuwa hakuna no respect yoyote yani. Baadhi akaniambia jamaa dogo, mbona analeta mambo mengine tofauti meusi? Maana inaonekana alikuwa ni wale wale, unajua. Ikaonekana kama hivyo nayo imenikosa. Kwa hiyo ilipofika kipindi cha mimi kumuuliza na yeye kuhusiana na mazingira ya maslahi yanaendaga vipi, akabidi asambaze habari kwamba 20 amekataza nyimbo zake zisipigwe. Kwa nini? Kwa sababu zile show zilikuwa zinaandaa na watu wao, alafu mimi nawabishia bishia. Kwa hiyo akaona kama vile
acha yeye.
ukiunganisha na hili swala hivi, huyu kwani nyimbo zake zisipopigwa huyu anapotea au. Mimi wakati wa show zilikuwa zinaniweka busy sana. Kwa hiyo sielewi kama huku nyimbo hazipigwi au zinapigwa. Lakini nilivyorudi wakati fulani mwaka 2007 ile katikati, nikaambiwa hivyo, bwana, hivi unajua nyimbo zako hazipigwi. Kwa nini? Bosi wako katambaza habari kwamba wewe umekataa nyimbo zako zisipigwe. Sasa mimi nyimbo zangu zisipigwe ndio nitakuwa nani sasa? Nyimbo zangu zisipopigwa mimi nitakuwa mwanamuziki tena? Nani atakayenisikia? Kwa hiyo mimi nina akili zangu timamu niseme eti nyimbo zangu zisipigwe. Lakini kwa sababu hiyo ni fitina ya mtu, sijasema mimi. Ngoja tuone kwamba itatembea kwa muda gani. Tukatoa wakati wa kwanza tulikuwa tumetoka kutoa albamu ya Mtanzania. Albamu imetoka, nyimbo hazipigwi. Albamu itauzwa vipi?
Na bosi anasema fresh, tufanye tu kazi. Yaani yeye kufanya kazi fresh.
Anakukanyaga huko anakuona. Mtu anataka kukanyaga si lazima akuone mwe karibu. Bas sasa Ikafika wakati nikaona hii ngoma ngumu, hatuwezi kutoboa kwa mwendo huu. Binti nani ya nini marumbano, tamaa mbaya. Nilikwenda salama. Zote ziko kwa Manuota pale. Lakini tunawaza sasa kama nyimbo huko juu hazipigwi, hizi tutampelekea nani? Na ikumbuke wakati mimi simjui DJ yoyote. Okay. Likaja wazo. 20, unajua kuigiza? Ndio. Unganisha nyimbo zako tutengeneze filamu. Nikasema yes.
Huyo anaongea 20 mwili na 20 akili.
Ah? 20 brother wewe. Brother yake 20. Mtu mmoja anaitwa Gideon. Mimi pesa nayo ya kuingia location na kila kitu, na wewe pia nitakulipa. Nisiwe mwongo, pamoja na kuvunja rekodi ya mauzo kwa mamu hapo ya muziki, lakini mimi filamu ndio imewahi kunilipa vizuri sana kwa wakati ule. Yeah, kwenye filamu kweli, kwa filamu ilikuwa ni nzuri, lakini Baza alikuwa better zaidi. Kabla filamu haijatoka, gari, pesa ni vitu ambavyo tayari nishakuwa navyo kutokana na hiyo filamu. Mpaka baadaye, manake tulikuwa tunafanya dubbing wenyewe pale.
Hapo kuna Manuota.
Huyo brother ya filamu. Yeah. Sababu hiyo filamu hiyo ndio ilikuja kufungulia watu kuanza kupiga nyimbo zangu tena. Kwa nini? Wanabana mchana kutwa kwenye ofisi zao, kwenye radio zao. Lakini wakirudi nyumbani wanakuta wake zao na mama zao wanaangalia furaha iko wapi, afu katika furaha iko wapi kuna miziki yote ambayo mnaibania huko. Bange bange imetoka ndani ya nyumba. Bange bange haikwenda radio, imetokea ndani ya nyumba kwenye filamu. Mama Neema imetokea ndani ya nyumba kwenye filamu. Baadaye watu ndio wakashindwa kubana, ikabidi waanze kuziachia kwenye redio zao tena. Kwa nini? Wewe DJ umebana mchana kutwa, lakini wakati unarudi nyumbani unaambiwa na mama yako, pitia Kariakoo kanichukulia filamu inaitwa 20% furaha iko wapi? Kaenda huko. Kaenda kwenye filamu tena wewe mtu. Haya, ukaenda kwenye filamu hiyo kuna mamiziki yote ambayo huko ndo mnaibaniaga. Mama Neema, sijui maisha ya bongo, sijui nini. Alafu mle watu wanaona uhalisia sasa, kumbe ndio maana aliimba Mama Neema, kumbe kwa sababu ya hivi. Ndio maana kumbe aliimba kwa sababu ya hivi. Ndio maana aliimba kwa sababu ya hivi. Ikawa ni filamu kubwa sana. Lakini pia ni filamu iliyonisaidia sana kuwarudisha mashabiki zangu kwenye muziki, ambao tayari nilikuwa nishaanza kupoteana nao. Nilishatoa mifano kibao na watu ya watu wengine ambao wamefeli kwenye muziki. Umeona wale kina fulani wale, sisi wale ndio tumewapoteza. Umeona wale sijui Mvuto Squad, sisi wale ndio tumewapoteza.
Alafu sauti ya mtu kama anaipata.
Mbe Mvuto Squad wewe mnamjua, si Mvuto Squad huyo. Sasa sio Mvuto Squad, mimi ndo squad yenyewe sasa. Au Mvuto Squad wanavutaga squad, mimi ndo squad yenyewe.
20 alikuwa anakuambiaje 20?
Wale wale ndio tumewapoteza sisi wale. Baadaye kwenye hizo fiesta fiesta nikaanza kugoma. Kipiga wewe umenitangaza kwenye redio yako, mimi nasema sijui nini send. Na mimi naenda kuandaa show yangu Shinyanga. Haiwezekani ukaandaa show bila kumwambia mwanamuziki. Hiyo respect gani bana?
Ndio vitu ndio mnafanyiwa.
Ndio vilivyokuwa vinafanyika na pengine mpaka sasa vinaendelea kwa watu wengine. Hapo ndipo chanzo cha kuitwa 20 mjeuri. Hapo ndio chanzo cha 20 kuitwa mbishi. Kwa sababu kama sisi wote tukiamua kuoza leo, watoto wetu watapita njia gani? Ni bora sisi leo tukanyaga hivyo visiki tu, kwani mimi njaa yangu inanishinda. Ili tumbo nikishindwa kulitibia hapa, naenda kulitibia hata Kigamboni huko. Kama sio Kigamboni hata huko mara mpaka huko. Sina kimbia nalo mwenyewe. Lakini kuna matumbo ya watu wengine ndio yanayotusumbua. Hatuwezi tukasema eti leo tunalegeza kwa sababu tu ya kuogopa sisi maisha yetu. Tukiogopa sisi maisha yetu, hawa watoto watakuja kuishi vipi? Mtoto wangu mimi akija kuamua kuwa mwanamuziki, lazima afanye muziki vizuri kwa sababu babake alishakubali kuteseka kwa ajili yake. Wala 20 uko wapi? Hivi hujasikia upo kwenye show? Nimesikia wapi? Kumbe namba yangu unayo? Kwa nini usinipigie tuongee bei, tuambizane hiyo tarehe gani? Nikwambie kama nitakuwa free au sitakuwa free. Kwani uko wapi? Abia sipo Bongo mimi. Na usije ukadhani kila mtu anasikiza redio yako ase. Basi poa, uko wapi kwa? Niko zangu Shinyanga sijui Mwanza. Tena nina show huku, kuna mkulima mmoja kakata mkaa, kauliza wanakijiji wamesema tunamtaka 20 ndio niko huku. Basi ngoja poa. Taa kata simu.
Kesho yake ya ile ada ile tuliweza kuifix japo watu wamelaumu sana, lakini kuna sehemu nyingine tunataka hiyo ndio, hebu tuongee sasa, vipi kuhusu Mwanza? Wewe unasema uko Shinyanga, vipi kuhusu Mwanza? Ambia poa. Shilingi ngapi mnalipa? Hapa budget hamna cha budget. Mimi utaratibu wangu ni huu. Kwa sababu najua nyinyi mwezi mkamchukua mtu sijui mpiga dako kula. Mtamchukua mwanamuziki ili mradi aingizie watu pesa. Sasa inaweza kunichukua mimi kama vile fara fulani na kwa sio. Lazima tukae chini tu bargain. This is business. Unajua? Kaa hapo bana 20. Tarehe fulani utakuwa free. Ndio. Tuna kazi yetu tunafanyaje? Bwana mimi mwenzenu bajeti yangu ni hii na hii. Pengine tunategemeana bwana 20 bwana. Wewe kutufanyia sisi hivyo bwana. Kwa nini tufanye hivi? Fresh fresh. Ndio inavyokwendaga hivyo. Na ndio maisha yanavyotakiwa. Lakini kusema kwamba yule pale kwa sababu yangu bila mimi haendi basi mimi yule atakuja tu. Hiyo hamnaga hiyo. Mimi sinaga maisha hayo. Mimi bora nifege fara. Yeah.
Tuseme kwenye kupigania haki zako.
Yaani kwenye kupigania haki ndio utaitwa jeuri, utaitwa wewe una hasira za haraka, lakini ukweli ni kwamba kuna vitu vinakera. Yeah. Unamkuta mtu mwanamuziki mkubwa anaenda kwenye show kubwa, na wanaoandaa hiyo show bahati mbaya au nzuri ni watu wanaojua. Wanaojua kabisa thamani ya hicho kitu wanachokifanya. Wakupa 300,000 wewe, wakupa 300,000 wewe. Ili mali tu wewe. Hapa ni mara 10. Unajua ile piga mara 10. Unajua mara 10 ndio nini? Kwa nini usinipe hela yangu inayostahili mara 5, mara 6, hata mara moja tu? Mimi inanitosha. Kwa sababu mimi unavyonipeleka sehemu kama hizo, waidha watu wanatoka sehemu za jirani wengi kuja sehemu hiyo, wanakuja kutuona sisi tuko 100 wanamuziki kwa kiingilio kidogo pengine 2000 hivi, afu unataka kesho mimi, afu mimi mwenyewe nishanichukulia poa. Mimi nimeshamchukulia poa hapa. Sio kwamba eti mimi nimenizalilisha zalilisha hivyo na visho vya hivyo kwamba nitaondoka na hela nyingi kana kwamba mimi sitakuwa na uhitaji wa pesa. Ndani ya muda mfupi tu nitakuwa na uhitaji wa pesa. Na ili nipate pesa natakiwa nirudi kule kule kunipeleka mimi nikiwa na msaga sumu, Bestinaso, nani, kwa siku moja watu wakatuona sisi wote, afu mimi peke yangu mtu ataingia shilingi ngapi? Mimi peke yangu mtu ataingia shilingi ngapi? Ikiwa tulikuwa tuko 100 akaingia kwa 2000 uwanjani. Akatuona sisi wote wanamuziki 100. Mimi peke yangu nikirudi kwa mkoa.
Tukupe buku.
Buku na nani atakupa buku wewe? Mlikuwa 100 tukatoa 2000. Mimi bwana hata yaani kwa show kama mimi bwana hata nipe moja tu, lakini ambayo mimi najua hii hapa ya fresh. Tukiachana tumeachana. Ndio hicho kilichoweza kusababisha nikaonekana jeuri. Kwa hizo ndio changamoto. Na nayo mengi, lakini bahati mbaya nafikiri tuna lisali moja.
Naficha. Ndio naficha hiyo.
Haya, naficha ninayoyaona, naogopa isije ikawa noma. Bahati mbaya leo watu hawatasikia sana nikiimba. Sababu ya kifua. Yeah.
Lakini ndio
Yeah.
Kwa bwana 20 ndio pale matatizo yakawa yameingia na nini.
Hizo ndio changamoto ambazo ulizoziulizia.
Unapigania sasa kurudi tena mtaani kwa watu wako, kwa sababu watu wako wazoea kukusikia kupitia radio, alafu then unakuona kwenye show, lakini wakawa wanakuona kwenye show radio ndo kama hivyo, watu wanabana zao na nini.
Yeah. Yeah. Hawasikia haya. Mwisho wa picha baada ya kutoa filamu watu wakarudisha tena
Bana, 20 kafungua bwana.
ikaruhusu.
Amesema zipigwe sasa.
Sasa sijui alisemaje. Sijui alisemaje, lakini nikaanza kusikia. Maana ilianza watu sio wanaona, bange bange wameona ndani. Unaanza kusikia kwa disco vumbi, bange bange bange. DJ anaona, huyu jamaa huyu tumebania nyimbo zake. Mbona nasikia tena huko bange bange? Ah, hawajabania wala nini. Mwisho wake ai anamkuta mama yake yuko sebuleni pale anaangalia filamu, au mtoto anajua kuimba jamani. Sasa na wewe kwenye kipindi chako mbona sikusikiaje ukipiga nyimbo za huyu? Unaona, mambo yanakuwa meusi. Unajua kama unampenda mama yako ukiingia kesho unaanza kupiga mama Neema. Unaanza kupiga manemane. Na ile ndio sababisha mimi mpaka nilivyotoa ya nini marumbano na tamaa mbaya zilipokelewa hadi kuchukua tuzo 5. Ni kwa sababu ya filamu ya 20% Furaha Iko Wapi.
20 pengine ulizuia nyimbo zako kupigwa kwa sababu huna mpango wa kutengeneza filamu ili kusudi i-boost nyimbo. Sababu baada ya album kutoka ya filamu kutoka, ngoma zikaanza kupigwa, alafu ukaenda kwa kasi kuliko ilivyokuwa mwanzo na matuzo sasa yakaja.
Tuende na tuzo moja tu friend.
Sawa, nilikuwa sawa.
Kaja tano mzee. Kila kitu bana 20. 20.
Ndio. Unajua Mungu anavyolipanga lake, hamna mtu anaweza kulizuia.
Of course.
Mungu alikuwa amepanga 20% ndio atakayevunja rekodi ya kuchukua tuzo nyingi. Alafu akatokea binadamu akataka kuzuia. Sasa unafikiri inakuwaje? Lazima tu aje binadamu mwingine na wazo la kufanya filamu. Na ikumbukwe kwamba mimi sio niliyotoa wazo la kufanya filamu. Yaani mtu tu mwingine alikaa akasikia mwenyewe, mbona hizi ni filamu? Akanifuata akaniuliza, 20 unajua kuigiza? Nikamwambia eh, tena ndio kitu ambacho nilikuwa napenda kuliko ya muziki.
Napenda zaidi ya hichi.
Akaniambia basi fanya kuigiza. Nikachukua script, tukatengeneza story, tukapangilia nyimbo kadhaa. Nikachukua script kuingia mzigoni, chombo ya fundi.
Timu wake.
Yeah. Fika mtaani watu wamepokea filamu, lakini filamu ambayo ya muziki.
No.
Ndani yake kuna nyimbo kama 8. Umeona?
Na zote watu wanaimba mwanzo mwisho.
Kitu ambacho hakiwezi kufanyika kwa haraka. Yaani huwezi kufanya promotion ya nyimbo 8 kwa mara moja. Sasa lakini kupitia ile filamu iliwezekana, nyimbo zote zilifanywa promo, hata zile za mwanzoni pia zikapigwa tena upya promo. Yeah. Watu wakaziona nyimbo wakazitazama, sio kuzisikiliza. Watu wakazitazama nyimbo. Yeah. Na wakakubali, wakapenda.